Na hiyo bado ni mimi. Yaani unalala ukiwa na mdomo mzuri ya mwanadamu, ukiamka asubuhi unapata mdomo inakaa ya nguruwe, imefura kufura. Yaani ni mdomo yangu inakaa ni kama imedungwa sindano ya baking powder. Imefura kama malenge, imefura kufura. Na usiku sijaona mahali nyuki wamekuja wakaniuma. Kwani kumeenda namna gani? Na hata kama wangeniuma, si ningesikia uchungu ningeamka. Kulienda aje hii maneno? Hii maneno kulienda aje nikajipata nikiwa mdomo yangu inakaa ni kama tulikuwa boxing the whole night. Haiwezi kuwa boxing. Hii dunia iko na maneno. Unaamka tu ukiwa salama, unalala ukiwa salama, ukiamka unakaa ni kama kitu ingine. But ni sawa, hii itapona, hii itapona. It's just a matter of time. Kwa muda mfupi tu utapata iko sawa. Shida nilipatane na wewe hapo nje uanze kunichekelea. Nitajua tu ukinipata ukinichekelea nitajua wewe ndio umefanya hii maneno yote. Either umenidunga sindano ya baking ama ulinitumania nyuki wakaniuma usiku. Itakuwa sawa, itakuwa sawa. Okay friends, continue praying for me. All this will be fine. Everything will be fine. And this will get to an end. Nothing here on earth is permanent. Nothing here on earth is permanent. Hizi ni vitu zenye zinakujanga zinaenda. And we must face them. Lazima tukabiliane nazo. So kamefura leo, ama kanaweza onekana labda kamedungwa sindano ya baking leo, ama kameumwa na nyuki leo, lakini kesho ama siku nyingine katakuwa kamepoa. Sasa shida ni ukule chakula yenye iko na chumvi. Ikiingia hapo, mtu anaimbanga wimbo hata yenye hajui, anamaliza yote. Okay, all will be fine.